Naambiwa nitoke niende ndani, mi bado nadai gari tu, bado nadai gari tu, nitoke niende ndani, ambayo nikasaini saini aina za kazi fulani hivi, mi kawa nadai gari tu. Ndio akatumwa yeye najulisha alitumwa. Nilivyoonekana mimi na fujo ya kudai usafiri, ndo akatumwa yeye, najulisha ikawa ametumwa yeye kuja kutoa tatizo lile la kudai usafiri. Alivyoleta funguo ile mi
Yaani kisa, unajua nakuulizaga mara nyingi sana. Kisa cha kuumwa wewe unahisi ni nini? Yaani kuumwa kwako unahisi ni nini?
Ni accident tu ya ajali niliyesema.
Ile ile ajali. Na ni ajali ya gari.
Accident ile ni ajali ya gari.
Mm.
Accident ile pale ile ndio iliyoniua.
Ile eh. Mm. Hamna kitu kingine chochote?
Ah, kwa kingine chochote kile
Mm.
ni kazi ya kutembea kwa miguu tu ndo sana, kama kazi ingine ni kazi ya kutembea kwa miguu pamoja na kuendesha basikeli.
Kwa hiyo zamani ulikuwa sawa kabisa, ulikuwa unafanya kazi gani zamani? Kazi ambayo ulikuwa unaifanya.
Zamani
Mm.
zamani kwa huku Mtwara huku nilikuwa nauza karanga, nimeuza maana nimekaa 91 nikatoka nikaenda kwa Luka kule Mbuyuni kule, niliwahi kwa Luka Mbuyuni. Nilipotoka kule nikaenda Mtwara huku huku kuja huku ndio nikaambiwa kama hela za mandazi kufanya biashara ya kuuza uza vitu karanga, huwa unapata vitu vya kutumilia tumilia.
Karanga eh.
Mi nikawa nauza karanga, naenda kule soko kubwa.
Sasa we gari hiyo, ajali hiyo ya gari ulioipata wewe, kwani wewe ulikuwa dereva mpaka uendeshe gari au kama ulivyoambiwa chukua funguo ulidandia gari ya mtu mpaka ukapata ajali au
Amna.
ilikuwaje?
Hiyo gari ile ilikuwa nimeletewa funguo, nikaambiwa hivi hiyo hapo funguo ya gari, kama una muja wa kuweza kuongea kusema kama ipo nafasi ya kuendelesha au kama upo ubovu utajua mwenyewe.
Huyo aloka kupatia funguo yeye kama nani?
Yeye
Mm. Ndo mwenye gari au ni mtu tu ambaye alikuja kuleta funguo hapo wapi?
alileta funguo huyo
Nyumbani kwenu au nyumbani kwa nani mpaka akukabidhi wewe funguo?
nyumbani kwa babangu hapo Kalisefu hapo.
Kwa hiyo gari ilikuwa na paki.
Ilikuwepo imepaki, ilikuwepo imepaki.
Gari ilikuwa na la kwenu au gari ya baba yako?
Gari ilikuwepo ya kwetu.
Mm.
Ilikuwepo
Ah, ilikuwa gari ya huyo mzee Bakari Sefu huyo. Ah,
gari
ah.
nilivyoletewa gari ile ufunguo ule, mimi nilivyochukua funguo ile ikawa sijachunguza usalama wa gari, unaona.
Mm. Mm. Na wewe ulikuwa hujajifunza gari hiyo ya baba yako? Yaani ulikuwa hujui, ila ulikuwa unamuona babako anaendesha.
Mimi nilikuwepo nilikuwepo sijui uhakika wa dereva, mi natumilia kusikiliza mafundisho tu ya udereva, unaona.
Mm. Mm.
Sasa mi nikawa nimependekeza tu kuendelesha, ikawa nimechukua ufunguo ile kusema kutaka msafara kuendelesha, kumbe ile gari sio mzima.
Mm.
Yule jamaa anaitwa Deujizini, Deuzingi. Kuna jamaa mmoja hivi pale napenda barabarani kule mitaa ya benki kule, ndo makazi sana anakokaa kikazi saa zingine zote zile. Deuji anaitwa Deuji, Deuji ndio alikaniletea funguo. Sasa mimi nikasema kwa vile Nimehitaji msafara yani ya kupita kuendelesha. Mimi nikapokea, sikuchunguza usalama wa gari, sikuichunguza. Mimi nikaingia tu mule. Na yeye alisema kama uangalie kama ipo nzima.
Huyo alokuletea gari alikuwa fundi au alikuwa nani?
Yeye ni fundi.
Kwa amekuachia fungua gari upeleke ndani ukautunze. Wewe ukaona bora upige mweche uendeshe.
Mimi nilielewa amenipa funguo niende, maana nilikuwa nadai.
Ah.
Nilikuwa nadai yani niendeleshe gari. Masaa 8 wakati nadai gari.
Ah.
Sasa kudai gari na pale ndio naambiwa nitoke niende ndani, mi bado nadai gari tu. Bado nadai gari tu, nitoke niende ndani, ambayo nikasaini saini aina za kazi fulani hivi. Mimi kawa nadai gari tu. Ndio akatumwa yeye ni ajulisha alitumwa. Nilivyoonekana mimi na fujo ya kudai usafiri, ndio akatumwa yeye, inajulisha ikawa ametumwa yeye kuja kutoa tatizo lile la kudai usafiri. Alivyoleta funguo ile mimi nikachukua. Nilivyochukua kumbe gari sio nzima. Unaona? Gari imezuka inatoka steering, yani steering ile kumbe ilikaa iliegesheka tu hivi.
Mpaka sasa hivi naona umeforce si yani uko kwa kuzungumza kwa steering haikuwa mzima. Wewe uligunduaje kwamba sio mzima na ukaendelea kuendesha? Umejua steering hii mzima imechomoka, kwa nini uliendesha gari
Sikuijua, nilijua wakati nimeshaumia.
wakati ushapata ajali?
Maana nimekaa hivi, si hivi kwenye siti hivi. Sasa ndio nishikilie hivi kwa nguvu steering ile, kuishika hivi ili nikae vizuri. Wewe ikawa imetubukia hivi namna hii. Afu ndo ile injinita ile inoka steering ikawa tu nimejigandamiza hivi yani wakati nipo nzima.
Kwa hiyo wakati huo uligonga nini? Ajali hiyo uligonga nini?
Ajali hiyo
Si ulipata ajali, maanake gari uliwahi kuiondoa pale ukaanza kuendesha, si ndio?
ajali
Kule mbele uligonga nini? Kwa sababu steering mpaka ing'oke inaonyesha wewe kuna kitu uligonga mbele. Kulitokea nini pale mbele?
Iling'oka kabla sijaendelesha. Kabla sijaendelesha. Yani nimefungua mlango nikakaa kwenye kiti ili nianze kuifungua gari ile. Nilivyoshika steering hivi, kumbe steering ile imekaa kaa tu hivi hivi, sio nzima. Ndio ikawa imetubukia namna hii. Nilivyofanya hivi ikawa imeingia hapa kwenye kifua hapa, ikawa nasikia sauti mauvunguni kule, ili nani wale wanajiita kolani kolani, ikawa nasikia wao wamefungua gari ile, maana yake wapo kwenye service zilizotoka kwenye milele huku kwenda kule.
Yaani Kurani hiyo, Kurani vipi? Wewe ulisikiaje? Tupe kwanza hiyo sauti.
Kolani
Ule ukaisikia hiyo.
kolani kolani,
Ule ukasikia chini ya gari. Tupe hiyo sauti uliokaisikia chini ya gari.
sauti iliyokasikika chini ya gari uvunguni kule, ile sauti za nyimbo tu hizi hizi kalani hizi nyimbo tu hizi hizi Zilikuwa
Hakukuwa na mazonge yoyote yale.
wala hapakuwa na mazonge yoyote.
Wewe mwenyewe tu ajali yako mwenyewe.
Kolani zile wanajiita nini wale aina ya madini
Majini.
madini
Madini, majini.
majini majini.
Yaani ulisikia majini.
Majini.
Kabla ya kuendesha gari wewe ukaja kusikia majini.
Uvunguni. Uvunguni wakati nimekaa hivi sijaendelesha.
Wakati huo ajali ushaipata.
Wakati nishaipata.
Sio.
Nimesikia sauti mara mbili. Wakati naenda kwenye gari nikasikia sauti. Ingila ne kazi. Sauti hiyo inaongea na wapi sijui wana nani wanaongea.
Inasemaje?
Walisema yani niingie nione kazi. Maana naacha kuongea kutabiri kwamba hapa pako usalama au ipoje. Sasa niingie nione kazi. Nikasema wanaongea wana nani?
Wakati huo ushapata ajali?
Bado. Wakati bado.
Yaani wakati bado hujaingia kwenye gari, unaambiwa ingia uone kazi.
Ingia uone kazi.
Kwa hiyo ulivyoingia ndo kaiona kazi.
Na kweli nimeshika steering tu ile, kumbe wameshafungua fungua. Wameshaifungua fungua ile gari ile. Majini wale kumbe wametoka kwenye milele tu huku niliko waweza sijui wapi sijui niliko waweza kwa huku yani. Maana huku niliwahi kujitibu kwa majini majini hawa hawa. Ikawa wametembea tembea vibaya vibaya. Sasa nilivyoingia ndo ikawa ndo nimeumia. Wao nikasikia tena sauti. Tayari akawa nguli tena. Yaani sirudi tena mchezo ule.
Kwa Kimakonde akava nguli tena.
Yani sirudi tena mchezo ule, yani
wa kulilia funguo wa gari.
Kulilia funguo ya gari.
Na gari ya baba yako.
Bila kusachi uzima wa gari. Kulilia tu gari bila kusachi uzima wa gari. Ikawa mimi nimeona sasa kwa vile nimekaa tu kwenye gari humu.
baba yako alikuwa na wanawake
Baba? Baba alikuwa na wanawake wawili.
Wawili. Ambao mke mkubwa ndio yule mama yako aliokuwa kijijini. Mke mdogo yuko wapi? Ndio huyu wa huku anaotaka kukuachia nyumba. Sasa ambao alikuwa kwenye hiyo nyumba yenye gari ni mamako mzazi au mamako mlezi?
Alikuwa kwenye nyumba yenye gari? Mamangu mzazi.
Mamako mzazi.
Anoka huku kwa nani huku Zambia Road huku.
Kuna mzazi na mlezi. Mamako mzazi yuko wapi? Mamako mlezi yuko wapi?
Mamangu mzazi Mtendachi.
yuko Mtendachi. Mamako mlezi yuko wapi?
Mamangu mlezi ndo aneka
nyuma na elimu.
Nyuma ya shule ile.
Ndo kwenye gari.
Kwenye gari huku Chikongola huku.
Kwa hiyo nyie mna nyumba Chikongola na kuna nyumba nyingine
ipo kule.
Kwa hiyo mna nyumba mbili hapa mjini. Kwa hiyo nyumba yenye gari ndio hii ya mamako mzazi. Uliko kapatia ajali ilikuwa wapi?
Huku huku kwa mama mzazi huku.
Mama mzazi. Siku hiyo wakati unapata ajali mamako mzazi alikuwepo?
Mama mzazi? Yule siku ile pale alikuwepo, yuko kwenye maeneo mjini hapa hapa. Nyumbani tu pale pale ndo alikuwepo pale pale nyumbani pale.
Nyumbani, yani alikuwepo wakati unapata ajali, manake alikuwa nyumbani pale pale. Sasa alikuwa anakwambia
Ila barazani kule hakuwepo. Barazani kule sikumuona.
Kwa hiyo jamaa yako gani alikuwepo hapo katika eneo la tukio la ajali? Jamaa yako gani alikuwepo katika eneo hilo la tukio la ajali?
Alikuwepo eneo hilo. Aliwepo jamaa mmoja hivi anaitwa Chedimaster aliwepo.
Huyo ni jamaa yako? Yaani nazungumzia hivi, yaani namaanisha hivi.
Na mmoja Mwichande alikuwepo.
Yaani wakati unapata ajali alikuwepo baba au mama mlezi au mama mzazi?
Kati ya hapo nani alikuwepo katika eneo hilo?
Katika eneo hilo wao walikuwepo ndani.
Ndani.
Huyo baba huyo yeye alikuwepo ndani. Na hadi mimi mwenyewe pale nilikuwepo, na huyo maza huyo alikuwepo. Na aina ya wengine wengine vile vile walikuwepo.
Sasa tangia ajali hiyo wewe ndio ukaanza kuumwa. Ugonjwa wako ukaanzia pale pale kwenye ile ajali.
Tokea ajali hiyo.
Gari hiyo mpaka leo ipo au imeuzwa?
Ile ipo.
Ipo. Inatembea au imekufa?
Nimewahi kuiona hapa, ilifika mara moja hapa. Hapa hapa baharini hapa. Pale parking ile pale unapoka paki pale.
Kwa parking ya kule mwanzoni kule.
Hii hapa.
Si kule juu pale feri pale panapo kwenye ile na pantoni. Kwenye kivuko pale au?
Hapa.
Huku kwenye kushusha kuni huku. Ilileta mzigo wa kuni.
Sio huku kwenye kuni. Ukipita vibanda hivi vya kuni hivi. Pale si pana wangaza pale.
Kule mbele ndio naona.
Wangaza ule pale. Ndo pale nimewahi kuiona pale. Ililetwa pale, sijui ililetwa na nani sijui.
Ilikuja kushusha nini?
Wala haijabeba kitu, ina alama ya nyota. Pick up. Bufu pick up kabisa ilipo alama ya nyota hivi, yani alama yake ina alama ya nyota hivi, nyota nyeusi. Nyeusi nyeusi hivi. Kwenye upande wa nyuma hivi. Jipya kwa maana ile alama ile ya nyota ile kwa huku sijaona ona tena huku. Hakuna gari nyingine.
Kwa gari hiyo manake ni aina yake.
Ehe. Ipo alama ya nyota. Nyota kubwa. Alama unaweza sema nyota nyota zile.
Watoto wako sasa hivi wanaweza wakawa na umri gani sasa hivi?
Wale wapo umri unaofika, mara nyingi wanaonekana umri unaofika futi 4 sana sana.
Huo urefu huo.
Urefu.
Urefu wa futi 4 sasa hivi. Wa kike wa kiume?
Urefu wa futi 4. Wa kike.
Una watoto wangapi?
Ninaolea, ninaosemea hao watoto wapo.
Watoto wako wako wazaa wako wangapi? Na wa kiume wangapi? Wa kike wangapi?
Wapo wa kiume au wapo yupo alikopo yupo mmoja.
Wa kiume mmoja, wa kike?
Wa kiume mmoja, wa kike wa kiume mmoja ambao nilikuwa nakaa nao kwa kuwalea mashambani. Watatu wa kike, mmoja huyo ndo wa kiume.
Kwa hiyo jumla una watoto wanne.
Jumla
Una watoto wanne, wa kiume si mmoja, watatu wa kike.
niliokawa nawalea mashambani kukaa nao ndani walikopo wanne. Wengine wenzao wote wapo vijijini. Wengine wenzao wote wengine vijijini.
Jumla kuu una watoto wangapi?
Wanajaa duska 8. Wanajaa duska 8.
Duska 8. Sawa, kameramani, hebu tuonyeshe nyumba ya bwana nani vile jina lile?
Bwana Hashim.
Zunguka nyumba ya bwana Hashim huku unapiga naye story. Ili tuone nyumba ya bwana Hashim. Wewe bwana Hashim, nyumba hii kazi yake ni kunini? Kuihudumia tu.
Kazi kubwa ni kuihudumia nyumba hii.
Kuihudumia nyumba hii. Hamna kitu.
Maana hapa mchwa. Ilikuwa naogopa mchwa kila mara kwa maana
Mchwa nini?
Ikiharibika kidogo ndo naihudumia.
Sasa wale wadudu wadogo wadogo wale wewe uogopi tandu, nge, wale huwezi kuogopa?
Hapana, maana
Kwa nini
kuogopa kupo, ila sasa imeshanibidi Imeshanibidi iwe hivi, manake kwamba kukaa kwa hapa imenibidi, kule pale kumebana kwa wale wana mama wale kwa kule kwa faza kule ya yupo sijamuona.
iwe hivyo? Hayupo, wamekwambia amekufa.
Walisema amekufa.
Na wewe hawajawahi kwenda kuonyesha kaburi lake wala hawajawahi kuonyesha kwamba yule mtu kweli amekufa, ila wewe wamekwambia amekufa. Mamako mzazi anakwambia yupo, si ndio?
Mama anasema yupo ni mimi mwenyewe tu, wengine wanasema amekufa.
Wewe mwenyewe unasema yupo, wengine wengi wanasema
Wanasema amekufa.
Wewe bado unadai yupo baba yako. Manake wewe hujawahi kwenda kushuhudia kumzika baba yako.
Hamna. Kushuhudia pale mtaani niliwahi kufikishwa kule nyumbani kule kwa baba huko, niliwahi kufikishwa mara moja, nikakuta watu wamejaajaa, nikasema hapa kawaida kujaajaa watu, sasa leo sijui kuna nini sijui. Nikashangaa shangaa, nikasema kujazana huku ipoje? Wakaniambia kamwangalie baba yako ndani huko. Kamwangalie baba yako ndani. Mimi nikaenda mule nikaangalia, sikukawia, nikarudi.
Ulivyoangalia, je, uliona mtu au kuna chochote kile ambacho ulihusika kukiona? Kitu gani?
Niliona wamemlaza kitandani.
Wamemlaza kitandani.
Niliona wamemlaza kitandani. Sasa
Walimfunika nini na nini?
walimfunika funika nguo.
Uso uliona?
Uso niliona kabisa. Mimi nikaona sasa wamemfunika funika nguo na uso unaonekana hivi.
Alikuwa kama na hema au wame
Kuhema ilikuwa kusikiliziki. Ikawa mimi nimetoka haraka ndani mule. Nilipotoka ndani mule ikaonekana kuna msafara pale unaotajika kwenda makaburini. Pale mimi nimefuatafuata tu hadi makaburini. Kule nimeshirikiana nao hadi ilipofika siku ya ilikuwa siku ya tatu, sijui ile kama siku ya tatu hivi, ndio akaja kunichukua kakaangu mmoja hivi, kaka Mohamed, akaniambia twende ukaone kaburi kule. Mimi nikasema kuona kaburi kule? Siku ile waliniambia baba yako amekufa, nimeenda ndani, yupo kitandani, wamelaza amelala tu kama kulala, kama ulikopo wanaona amelaza, mimi nimeona kabisa yupo amelala kitandani. Mimi nikamwambia makaburini kuna nini? Twende tukashuhudie kaburi. Mimi nikafuatana nao kwenda nao makaburini. Kufika kule ndo akaniambia kaburi la baba yako ili hapa, siku hizi isabia tu hivyo hivyo.
Alo kakwambia hesabia tu hivyo hivyo nani?
Huyo kakaangu kuniambia tu nihesabia hivyo hivyo tu kwamba kaburi la babangu ndo lile pale. Wakati mimi siku zote nasema babangu mi yupo tu.
Sasa kwa nini hauamini kama baba amekufa?
Kwa sababu naona hawajaniandikia barua Hawajaniandikia barua yoyote kusema baba yako amekufa.